Ni mtu wa vitendo zaidi kuliko, si msemaji sana Dr. Shein.
Si msemaji sana, ila kama unavyosema ni mtu wa vitendo, na analolisema Dr.
Ni mtu wa vitendo.
Shein ujue atalifanya tu.
Naam.
Dkt. Shein ameeleza hayo katika kilele cha maadhimisho ya sherehe za mapinduzi ya kutimia miaka 52 huko katika kiwanja cha Amani mjini Zanzibar. Amesema Wazanzibari ni jukumu lao kuitii katiba ya Zanzibar na sheria zake na kutambua kuwa ni misingi muhimu ya kulinda na kuendeleza amani na utulivu uliokuwepo. Dkt. Shein amesema Zanzibar inaongozwa na katiba na sheria, hivyo hakuna mtu au taasisi yoyote iliyo juu ya katiba na sheria.
Wananchi, kwa hakika tuna wajibu wa kuwashukuru na kuwaombea dua waasisi wa mapinduzi, kwani wao ndio msingi wa mafanikio makubwa na maendeleo tunayoyapata. Katika kipindi chote cha miaka 52, wananchi wote kwa nyakati tofauti wamefaidika na matunda ya mapinduzi kutokana na malengo yake na mipango ya maendeleo iliyowekwa. Kwa hivyo, maadhimisho ya sherehe hizi yanatukumbusha umuhimu wa kuendelea kuyaheshimu, kuyatetea, kuyalinda na kuyadumisha mapinduzi yetu.
Akizungumzia suala la mapato ya Zanzibar, Dkt. Shein amesema serikali inaongeza ufanisi katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti uvujaji wa mapato hayo. Amesema katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka wa fedha 2015/16 mapato ya ndani yalifikia shilingi bilioni 183.4 ikilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2013/14 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 172.5 zilikusanywa sawa na ongezeko la asilimia 9.2.
Utekelezaji wa programu hizi umeonyesha mafanikio ya kutia moyo. Kwa sasa Tume ya Mipango iko katika hatua ya matayarisho ya maabara nyingine ya elimu na afya kwa kushirikiana na taasisi zinazohusika. Maabara hizo zitatarajiwa kufanyika mwaka huu. Ndugu wananchi, licha ya kuendelea kuwepo kwa matukio mbalimbali yanayoathiri kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia, uchumi wetu umeendelea kuimarika katika kila mwaka. Mwaka 2014 pato halisi la taifa lilikuwa na kufikia asilimia 7. Hali hii imechangiwa zaidi na kuimarika kwa sekta ya viwanda na sekta ya huduma kwa kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaoingia nchini kutokana na kuwepo vivutio vya utalii na amani na utulivu wa nchi yetu.
Sherehe hizo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mabalozi wanaowakilisha nchi zao. Nikiripoti kutoka Uwanja wa Amani mjini Zanzibar, ni Hamisu Wali, ZBC.